What's poppin'? Karibu katika Pop Kubwa, time ya kupata stories zilizo trend hapa Bongo and all over the world. KITAAOLOGIA kuja na nyimbo mpya 15. Albamu ya tatu ya FID Q KITAAOLOGIA ni moja ya vitu vinavyosubiriwa kwa muda mrefu na mashabiki wa HIP HOP Hip Hop Tanzania. Tangu Fid alipoahidi kuachia albamu hiyo, tayari zimetoka ngoma kadhaa kama Ielewe Mitaa, Sihitaji Marafiki, Siri ya Mchezo, Bongo Hip Hop, Walk It Off, Raw, Fresh na nyingine. Fid amepiga story na Babu Kubwa na kuelezea ngoma zitakazohusika katika albamu yake mpya.
Kwa sababu watu wamesubiria album kwa muda mrefu, huwezi kuwatolea watu album ambayo ina nyimbo mpya ambazo hawajazisikia tatu, inakuwa haikidhi thamani ya usubiriaji wao. Wamesubiria for 4 years hii album, lakini uongozi wa TOS bado hawajaruhusu kufunguka hayo mambo. Nachoweza kusema tu ni kwamba album ni kali na album ambayo watu inabidi waisubirie kwa wingi.
Pombe yaleta aibu kitandani. Mchezaji wa timu ya taifa ya Nigeria na klabu ya Watford Isaac Success amejikuta katika aibu kubwa baada ya pombe kumpa wakati mgumu kitandani. Success aliondoka na warembo wanne club kwa ajili ya kulala nao usiku huo, lakini mambo hayakuwa sawa katika dakika 90 za kitanda. Warembo hao Alexis Domege na Michaela Kata pamoja na wengine wawili walidai kumfanyia Success kila kitu, yani kila kitu, ile jamaa hakuweza kufunga. Warembo hao wanadai sababu kubwa ni kuwa jamaa alikunywa pombe nyingi. Success alihisi kudhulumiwa na kuamua kuanzisha ugomvi kutaka arudishiwe fedha alizotoa ambazo ni euro 2000. Lakini ugomvi huo uliishia polisi na sasa anachunguzwa kwa kesi hiyo ya aibu. Rush Hour 4 inamsubiri Chris Tucker tu. Legend wa martial art, action na comedy movies Jackie Chan ameibua tena hisia za mashabiki wa filamu baada ya kusema kuwa mwendelezo wa 4 wa filamu za Rush Hour upo njiani na kinachosubiriwa ni mwigizaji mwenzake Chris Tucker kukubali. Jackie amesema na mnukuu, tumekuwa tukipitia script na kuzikataa, ila tayari tumepata moja tunayoitaka. Rush Hour 1 ilitoka mwaka 1998, Rush Hour 2 mwaka 2001 na Rush Hour 3 mwaka 2007. Hivyo huu ni mwaka wa 10 wa subira kwa mashabiki wa filamu hizo. Willy Paul, tulikuwa maskini wa kutupwa. Gospel superstar kutoka Kenya Willy Paul, ambaye mara kwa mara amekuwa akisakamwa mitandaoni, amefunguka na kuelezea maisha ya kimaskini aloishi na familia yake kabla ya kutoka. Willy Paul aliyekulia katika mitaa iliyosongamana ya Mathera amedai kuwa hata wakati baba yake amefariki hawakuweza kuandaa mazishi yanayostahili, kwani hata jeneza lililowekwa mwili wa baba yake lilikuwa limetoboka na walilazimishwa kumtoa mochwari sababu hawakuweza kulipia gharama. Pamoja na kusema hayo, Willy amesisitiza yeye hatafuti kuonewa huruma, ila anaomba matusi ya mitandaoni juu yake yaishe sababu yanamuumiza. Nelly aachiwa huru juu ya kesi ya ubakaji. Siku ya Jumamosi zilitoka taarifa za kushtua kuwa Nelly amekamatwa na polisi kwa kosa la ubakaji. Taarifa ambazo zilieleza kuwa Nelly alimbaka mwanamke aliyokuwa katika tour basi yake. Well, taarifa njema kwa mashabiki wa Nelly ni kwamba Nelly ameachiwa huru bila dhamana baada ya kukutwa hana kosa lolote. Kupitia peji yake ya Twitter, Nelly ameomba radhi mashabiki wake na kuahidi kuwashtaki wote waliohusika kumchafua. Kupata popping stories kama hizi, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu BAABKUBWA TV on YouTube, lakini check us on Instagram, Facebook and Twitter at BAABKUBWA TZ.